Malengo na shabaha ya uchumi jumla kwa mwaka 2022 ni kama ifuatavyo: ukuaji wa pato halisi la taifa kufikia asilimia 4.7 kwa mwaka 2022 na asilimia 5.3 kwa mwaka 2023, kuendelea kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei pamoja na kuhakikisha kuwa unabaki kwenye wigo wa tarakimu moja ya wastani wa asilimia 3.0 hadi 7 katika muda wa kati. Mapato ya ndani kufikia asilimia 14.9 ya pato la taifa kwa mwaka 2022/23. Mapato ya kodi kufikia asilimia 11.7 ya pato la taifa kwa mwaka 2022/23. Kuwa na akiba ya fedha za kigeni kwa kiwango cha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa kipindi kisichopungua miezi 4. Mheshimiwa Spika, misingi itakayozingatiwa katika mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2022/23 ni kama ifuatavyo: kuongezeka kwa ushiriki wa sekta binafsi kwenye shughuli za maendeleo, kuendelea kuhimili athari za majanga ya asili na yasiyo ya asili kama vile vita pamoja na magonjwa ya mlipuko, kuendelea kuwa na utoshelevu wa chakula hapa nchini na uwepo wa amani, usalama, umoja, utulivu wa ndani na katika nchi jirani. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa miradi ya kipaumbele kwa mwaka 2022, katika mwaka 2022 serikali itaendelea kuimarisha miradi ya kielelezo na ile ya kimkakati inayoendelea. Miradi hiyo inatarajiwa kuwa na matokeo mapana ya haraka katika uchumi, ikiwemo kuzalisha ajira, kipato na kuchangia zaidi kupunguza hali ya umaskini kwa wananchi wetu. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa reli, mradi wa kufua umeme, kuboresha shirika la ndege, kuchakata gesi asilia katika baadhi ya vyanzo na ujenzi wa barabara na madaraja makubwa ili kuendeleza kanda maalum za kiuchumi ikiwemo eneo la uwekezaji la Bagamoyo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani, miradi ambayo inatarajia kutekelezwa ni pamoja na kuendeleza sekta ya kilimo, kutekeleza miradi ya kimkakati ya umwagiliaji, mbegu, maghala pamoja na kuongezeka kwa kasi ya ukuaji wa sekta binafsi. Kwa upande wa kukuza biashara na uwekezaji, kipaumbele kitakuwa katika kusimamia utekelezaji wa mpango kazi wa kuboresha mazingira ya biashara ikiwemo kuimarisha mazingira ya kisera na kisheria kuhusu uwekezaji pamoja na mifumo ya uratibu na usimamizi wa masuala ya uwekezaji kitaifa. Kwa upande wa kuchochea maendeleo ya watu, miradi itakayotekelezwa ni pamoja inalenga kuboresha maisha ya watu. Kwa upande wa sekta ya elimu, shughuli zitakazotekelezwa ni pamoja na kuendelea kugharamia elimu ya msingi bila ada pamoja na kugharamia mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kuendeleza rasilimali watu, baadhi ya mambo yatakayotekelezwa ni pamoja na kuendeleza utekelezaji wa programu na miradi mbalimbali ya kukuza ujuzi hapa nchini ili kuongeza ajira kwa vijana kwa kutoa mafunzo ya ufundi na stadi za kazi kupitia programu mbalimbali zikiwemo kuimarisha programu ya taifa ya kukuza ujuzi nchini, kuboresha mfuko wa maendeleo ya vijana, kuendelea na ujenzi na ukarabati wa vituo vya ufundi kwa watu wenye ulemavu na utekelezaji wa programu ya taifa ya kukuza staha. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu miradi ya kipaumbele kwa mwaka 2022/23 yanapatikana katika kitabu cha mpango sura ya 4. Vihatarishi vya utekelezaji wa mpango kwa mwaka 2022/23. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mpango unaweza kuathiriwa na vihatarishi vya ndani na nje. Vihatarishi vya ndani ni pamoja na ufinyu wa rasilimali fedha kwa ajili ya kugharamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ushiriki mdogo wa sekta binafsi katika mpango ya maendeleo, uharibifu wa mazingira, mabadiliko ya tabia ya nchi na uhalifu wa kimtandao pamoja na rushwa. Vihatarishi vya nje ni pamoja na majanga ya asili na majanga ya mlipuko, mitikisiko ya kiuchumi duniani, kubadilika kwa teknolojia na kutokupatikana kwa misaada na mikopo kwa wakati. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na vihatarishi vya utekelezaji wa mpango, serikali itachukua hatua mbalimbali ikijumuisha kuimarisha ukusanyaji na usimamizi wa kodi kwa kuhakikisha wafanyabiashara wanatoa risiti za kielektroniki na wanapouza bidhaa na wanaonunua kudai risiti wanaponunua bidhaa. Mheshimiwa Spika, kuendelea na kuimarisha na kuhamasisha wananchi kuhusu uelewa wa huduma za kisekta ya fedha ikiwemo utoaji wa mikopo, uwekezaji, mitaji Pamoja na bima. Mambo mengine pamoja na kuendelea na kuweka mazingira ya kuvutia uwekezaji wa sekta binafsi wa ndani na nje ili kupunguza gharama za uwekezaji. Ugharamiaji wa mpango. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2022/23 inakadiriwa kuwa jumla ya shilingi bilioni 10,504.8 sawa na asilimia 36.2 ya bajeti yote ya serikali zitatumika kugharamia miradi ya maendeleo ikijumuisha miradi ya huduma za jamii. Kati ya kiasi hicho, shilingi bilioni 12,305.8 sawa na asilimia 82.0 ya bajeti ya maendeleo ni fedha za ndani na shilingi bilioni 2,699.1 sawa na asilimia 18 ya bajeti ya maendeleo ni fedha za nje.
Nukta TV,